Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi? Big shout out kwa ambao unatufuatilia kupitia Mbengo TV. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Instagram page yangu natumia K Mziwanda. Mwisho ina moja pale. Hizi ni story na Mbengo TV. Yeah, mara nyingi waga na kudondoshea ile michongo yote, zile stories zote ambazo zinatokea kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Waga tunapita huko tunakichafua kinoma noma. So nikwambie msanii namba moja, yeah, watu wengi wanapenda kumuita hivyo. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz baada ya kuingia kwenye kinyang'anyiro kikubwa sana cha tuzo kubwa sana duniani, inamaanisha tuzo za BET, kwenda nchini Marekani kule kukutana na watu mbalimbali. Licha ya kukosa kinyang'anyiro hicho ama licha ya kukosa tuzo hiyo, Diamond amechukua nafasi hii kama fursa kwake kama Mtanzania kwenda kuipeperusha bendera na kufanya mziki wake ujulikane zaidi. Mimi nakupa hii uchukue, kwa maana ya Diamond sasa hivi ukiachana na bata ambalo wanalifanya, maana tunaona mapicha picha mengi. Watu wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba Diamond ameenda kule kupiga picha tu na nini, lakini siku ya jana bwana aliweza kuwashangaza wengi baada ya kudondosha kiji clip kidogo ambacho kinaashiria kuna ujio mpya wa ngoma yake baina yake yeye na nyota wa kike nchini Marekani. Hapa namzungumzia Rihanna. Rihanna amekuwa akifanya vizuri sana nchini Marekani na amekuwa na mashabiki wengi sana. Ni moja kati ya msanii wa kike ambaye ukimzungumzia mastaa wa kike Marekani wenye fan base kubwa na wanaopendwa na kukubalika, basi unaweza kumzungumzia mwanadada Rihanna. Tunaye Nicki Minaj, tunao wasanii kibao, lakini Rihanna ni mmoja wapo. Sasa msanii Diamond Platnumz ameamua kutumia hiyo fursa licha ya kukosa hicho kinyang'anyiro cha tuzo. Baada ya tuzo kuja Tanzania, basi ikaenda kule kwa ndugu zetu wa Nigeria kwa maana ya Burna Boy kuchukua hiyo tuzo. Diamond akasema haijalishi kama nimekosa tuzo, acha nifanye kama fursa nimeipata kwa ajili ya kuendelea kusupport ama kufikisha muziki wangu mbali. Hivyo basi ukiachana na zile picha ambazo amepiga na Wiz Khalifa, bwana sio poa. Jana akadondosha kitu chingine kuonyesha kwamba kuna ujio unakuja na mwanadada mrembo mlimbwende kutoka nchini Marekani, Rihanna. Sasa licha ya Diamond Platnumz kuwajulisha ama kuwatamanisha mashabiki zake kwamba albamu yake na asilimia 99.9 kwa kumalizika, lakini wajue kwamba kuna ngoma kubwa zinakuja kutoka huko nchini Marekani. Mwezi wa sita msanii Diamond Platnumz alitrend kwa vitu vingi sana, ukiachana ujio wa mama watoto wake Zari the Boss Lady pamoja na familia, lakini pia alitrend kwa yeye kununua gari kali sana ambalo watu wengi wakawa wanazungumza hii ni used, wengine wakawa wanazungumza ni gari ambayo ni ya muda mrefu, watu wengine wakawa wanasema bwana, hizi ukienda nchi za mbele ambazo zimeendelea ni kama daladala tu, lakini kwa Bongo tuamini kwamba Diamond ndio hivyo ameshalinunua na hapo nalo. Lakini pia ukiachana na hilo gari, alidondosha mzigo mwingine na alidondosha akiwa ndani ya container. Yeah. Lakini watu pia wakawa na doubt. Unajua ukipendwa lazima pia uwe na maadui, wale watu ambao wanaweza kukufanya wewe upate changamoto mbalimbali. Mashabiki wa Diamond Platnumz naamini kabisa wanatarajia mengi licha ya Diamond kwenda kula bata yale mapicha mapicha na manini kuonekana mitandaoni, lakini wanatarajia vitu vingi sana kutoka kwake. Baina mimi binafsi natarajia kuona ngoma yeye na Wiz Khalifa, lakini pia natarajia kuona hiyo ngoma na Rihanna. Mimi nataka kufahamu Diamond humo ndani ameimba nini, lakini tunaamini Diamond Platnumz alishafanya kazi na Rick Ross, alishafanya kazi na wasanii mbalimbali wa nje. Kwa hiyo tunaamini kuna uwezo wake na tunaamini kuna kitu bora sana ambacho atakileta kupitia muziki wake. Lakini hii inamfikisha kwa namna gani Diamond Platnumz? Watu wanasema atakuwa amepiga hatua kubwa sana kama tu ataachia hiyo ngoma na Rihanna, lakini pia kama kuna jambo litakuja baina yake yeye na Wiz Khalifa. So watu wamekuwa wakipiga selfie nyingi sana, watu kutoka mataifa mbalimbali ambao walikutana Diamond siku ambayo ilikuwa ni ya kinyang'anyiro cha tuzo. Wengine wakamuita ni Michael Jackson wa Tanzania. Wengine wakasema Diamond alikuwa anawalazimisha watu wajiite Michael Jackson. Mimi sielewi wala sijui kwamba ni kweli ama sio kweli, lakini mimi ninachoamini Diamond yuko Marekani kwa niaba ya kupeperusha bendera yetu, lakini pia kwa niaba tu ya kuukuza na kuendeleza mziki wake kimataifa zaidi. Hii ni hatua njema na kila hatua ambariki Diamond Platnumz kila ambapo anapita na kile ambacho anakiandaa kwa ajili ya mashabiki zake, kwa sababu tunaamini kabisa itakuwa ni jambo jema na jambo zuri kwa mziki wetu kwenda kukua.
Wapo wasanii wengi ambao wamempongeza Diamond Platnumz, akiwemo Ruby, lakini pia akiwepo Zedi Anto, Roma Mkatoliki, Nandy, akiwepo wasanii mbalimbali wa mziki wa Tanzania ambao wanafanya kwa kile ambacho amekifanya Diamond, kwa maana kuingia kwenye zile tuzo. Nini ambacho kitakuja kutokea sasa? Je, tutaishuhudia ngoma baina yake na je, tutaishuhudia ngoma baina yake yeye na Rihanna, lakini pia tutaishuhudia ngoma baina yake yeye na Wiz Khalifa. Vipi kuhusiana na album? Je, lini itatoka? Jina ya albamu itakuwaje? Mimi sielewi. Kikubwa ni kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii mbalimbali. Instagram tunatumia Mbengo TV, lakini pia YouTube tunatumia Mbengo TV. Mimi ni KMZ Wanda, Instagram page yangu natumia KMZ Wanda. Endelea kusubscribe, kushow love na sisi kwa mastori kibao ya mitandao, lakini usisahau bwana, tumalize hapo. Asante. Kwa namna gani Diamond Platnumz, watu wanasema atakuwa amepiga hatua kubwa sana kama tu ataachia hiyo ngoma na Rihanna, lakini pia kama kuna jambo litakuja baina yake yeye na Wiz Khalifa. So watu wamekuwa wakipiga selfie nyingi sana, watu kutoka mataifa mbalimbali ambao walikutana Diamond siku ambayo ilikuwa ni ya kinyang'anyiro cha tuzo. Wengine wakamuita ni Michael Jackson wa Tanzania. Wengine wakasema Diamond alikuwa anawalazimisha watu wajiite Michael Jackson. Mimi sielewi wala sijui kwamba ni kweli ama sio kweli, lakini mimi ninachoamini Diamond yuko Marekani kwa niaba ya kupeperusha bendera yetu, lakini pia kwa niaba tu ya kuukuza na kuendeleza mziki wake kimataifa zaidi. Hii ni hatua njema na kila hatua ambariki Diamond Platnumz kila ambapo anapita na kile ambacho anakiandaa kwa ajili ya mashabiki zake, kwa sababu tunaamini kabisa itakuwa ni jambo jema na jambo zuri kwa mziki wetu kwenda kukua. Wapo wasanii wengi ambao wamempongeza Diamond Platnumz, akiwemo Ruby, lakini pia akiwepo Zedi Anto, Roma Mkatoliki, Nandy, akiwepo wasanii mbalimbali wa mziki wa Tanzania ambao wanafanya kwa kile ambacho amekifanya Diamond, kwa maana kuingia kwenye zile tuzo. Nini ambacho kitakuja kutokea sasa? Je, tutaishuhudia ngoma baina yake na je, tutaishuhudia ngoma baina yake yeye na Rihanna, lakini pia tutaishuhudia ngoma baina yake yeye na Wiz Khalifa. Vipi kuhusiana na album? Je, lini itatoka? Jina ya albamu itakuwaje? Mimi sielewi. Kikubwa ni kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii mbalimbali. Instagram tunatumia Mbengo TV, lakini pia YouTube tunatumia Mbengo TV. Mimi ni KMZ Wanda, Instagram page yangu natumia KMZ Wanda. Endelea kusubscribe, kushow love na sisi kwa mastori kibao ya mitandao, lakini usisahau bwana, tumalize hapo. Asante. Kwa namna gani Diamond Platnumz, watu wanasema atakuwa amepiga hatua kubwa sana kama tu ataachia hiyo ngoma na Rihanna, lakini pia kama kuna jambo litakuja baina yake yeye na Wiz Khalifa. So watu wamekuwa wakipiga selfie nyingi sana, watu kutoka mataifa mbalimbali ambao walikutana Diamond siku ambayo ilikuwa ni ya kinyang'anyiro cha tuzo. Wengine wakamuita ni Michael Jackson wa Tanzania. Wengine wakasema Diamond alikuwa anawalazimisha watu wajiite Michael Jackson. Mimi sielewi wala sijui kwamba ni kweli ama sio kweli, lakini mimi